Ameshatutafutia fedha kwa ajili ya kuboresha uwanja wetu wa ndege na kujenga jengo la abiria kubwa la kisasa, na fedha yake imeshapatikana. Lile lililopo tumeambiwa tufanye supermarket. Alizingatia viwango vya kimataifa, maana tulikuwa tumejenga wenyewe kwa kutumia own source. Mheshimiwa Rais amesema ile yenyewe fanyeni nini? Supermarket. Pesa nawaletea, mjenge jengo la kimataifa ili Mwanza sasa uwe ni uwanja wa kimataifa, tuzipate ndege za Emirates hapa. Zikija ndege za Emirates hapa zibebe nini kupeleka huko Ulaya? Tupeleke nini? Tupeleke samaki, tupeleke mabondo, tupeleke dagaa, tupeleke nini? Tupeleke dhahabu, tupeleke nini? Mheshimiwa Profesa, kupitia taasisi hii, kupitia wataalamu wetu mtatusaidia. Mimi binafsi nilikuwa nawaza hata maua. Na profesa tulishaongea naye hapa, dada hapa mlezi, nikamwambia profesa, wewe ni mtu wa kilimo na kila kitu. Hebu njoo nisaidie. Kwanza nimwambia nisaidie kufanya utafiti wa zao la parachichi. Maana katika utunzaji wa mazingira naitamani kuiona Nyamagana inakuwa ya kijani. Lakini kwa sababu ni mawe, ni miamba, huwezi kupanda mamiti makubwa, basi nisema tuelekee katika parachichi. Nikampa jukumu profesa tusaidie kutafiti parachichi hii wapi inastawi na wapi haistawi. Yuko na yenyewe anaendelea. Lakini pia tunataka tupeleke maua, maana wenzetu wa Kenya wanaichangamkia fursa. Lakini ukiangalia mandhari ya chuo cha SAUT yale pale yanaota. Je, maua gani yanakuwa, maua gani yanastawi? Ili zitakapokuja hizi ndege, badala ya kwenda Kenya kuchukua maua na kutunyima katika kutunyang'anya uchumi wetu, na sisi Mwanza tuchangamkie fursa ili vifaa vyote vinavyokuja hivi tujikute tuko tayari. Kwa hiyo hapa nataka nitoe kabisa kwamba namna mlivyonishirikisha mimi nitakachowalipa ni kukitumia taasisi ya SAUT ili kuleta matokeo chanya katika jamii na katika wilaya na katika taifa letu. Asanteni sana.